Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV2, karibu. Jina langu ni Isa Ngochuke, hii ni Ayatun wa Hikaya na runinga kama ndo umeifungulia muda huu ni Africa TV2, mwongozo wa maisha. Television ambayo au channel ambayo inakuletea vipindi tofauti tofauti vyenye mawaidha mbalimbali, lakini pia maudhui tofauti tofauti yenye kuburudisha, lakini pia yenye kuelimisha kwa ujumla, kwa sababu ni kituo ambacho ndani yake kinatoa elimu ya dini na ya kijamii. Nikukaribishe tu lakini kabla ya kuanza, sehemu hii tuliokaa ni Salam Restaurant, ni mgahawa ambao unatoa vyakula au huduma ya vyakula tofauti tofauti vya halali kabisa vya Kichina, lakini pia vya Kiafrika. Kwa hiyo ukifika sehemu hii utaweza kupata vyakula, lakini sio vyakula tu, maana muda mwingine inaweza kuwa upo na mama Kiriwasha au upo na rafiki yako kazini au mshikaji wako mtaani ambaye unahitaji kupiga naye story mbili tatu, au mmekutana muda mrefu sana, wanasema long time, mjakutana muda mrefu sana katika kutafuta maisha, kuja ukakutana naye. Sasa ni sehemu gani ambayo unaweza kukaa naye ili kusudi kuweza kupiga naye story mbili tatu, kukumbushana mambo ya mbali? Njoo hapa Salam Restaurant. Vipo pia vinywaji ambavyo vina ladha ya tofauti tofauti, lakini nikukumbushe tu vyakula na vinywaji vyote ni halali, havina mambo ya kushoto. Mkaribishe katika Ayatun wa Hikaya. Karibu sana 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 mtazamaji. Nipo na mgeni wangu Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, khairi, tunashukuru Allah salama.
Kwema? Karibu katika Ayatun wa Hikaya.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mashaallah, mashaallah, karibu sana.
Shukran sana.
Watazamaji muda huu wanakutazama na wangependa au wanatamani wajue jina lako. Unaitwa nani Alhabib?
Sasa naitwa Maulid Ramadhani Rashidi almaarufu Mbogi.
Almaarufu Mbogi.
Mbogi.
Okay.
Sasa
Tuanze kwenye hiyo Mbogi Alhabib. Mbogi maana yake hii Mbogi ni okay.
katika umaarufu
Maana nilikuwa najua jina la ukoo. Okay. Mbogi hii asili yake ni nini?
sisi vijana bwana, nadhani katika makuzi yetu huwa tunapitia mambo mbalimbali na tunakutana na jamii tofauti tofauti. Kwa hiyo katika mapito ambayo nilishawahi kupita nikapewa jina la Mbogi. Kwa hiyo ni jina ambalo niseme limekuwa na upepo mkubwa sana, kwa hiyo haikuwa na budi kulikubali hilo jina.
Ambalo lilikuwa lina sifa si nzuri. Maana kwamba sasa, lakini kutokana na kwamba halina sifa nzuri, lakini ndio jina ambalo likitajwa kwako watu wanaweza kuku moja kwa moja. Wana Mbogi kwa bwana. Good. Sahihi, sahihi, sahihi kabisa, sahihi kabisa. Karibu bwana Maulid katika Ayatun wa Hikaya. Muhtasari wa historia, kwa sababu kila mmoja anajua na historia ya maisha yake, alipozaliwa, aliposoma, harakati zake za maisha mpaka leo hii umefika hatua umekuwa ni Maulid ambaye tumekutana na wewe hapa. Kwa uchache tu, ulizaliwa wapi, umekulia wapi, umesoma wapi mpaka leo hii?
Kiuchache mimi ni mzaliwa wa Kigoma. Mzaliwa wa Kigoma katika hospitali ya Maweni, ila makuzi yangu nimeyapatia Gongo la Mboto, maarufu mtaa wa Gomsnecha pale.
Maana kwamba mlihama ukiwa mdogo sana,
Sasa mdogo sana natoka hata nimeingia Gongo la Mboto pale, si niseme ndiye nilipokulia, maana sijawahi kurudi hata nilipotoka kule nilipozaliwa Kigoma.
hupajui.
Ni mgeni.
Maana huendi kutembea kabisa.
Naogopa na historia ya mkoa wenyewe.
Allahu Akbar.
Naogopa nyumbani kwetu. Lakini nadhani nimekulia pale form 2 katika shule ya Ulongoni. Shule ya msingi nimesoma Jeika, Gongo la Mboto Jeika. Baada ya pale nikapata ufaulu wa kuelekea sekondari Ulongoni Secondary School. Mpaka mwaka wa pili nadhani form 2 nilihama makazi ya Gongo la Mboto pale Gomsnecha, nikahamia Majohe Shurada.
Nadhani pale napo nilipata mwendelezo pia wa makuzi yangu.
Na masomo pia pengine.
Masomo niliendelea pale pale Ulongoni mpaka form 4, na nadhani ndio sehemu ya chimbuko la jina la Mbogi. Kidogo kwa Mbogi kaniletea matokeo ambayo ni Mbogi.
Allah musta'an. Sawa, na baada ya hapo
Sikupata ufaulu kwa kweli, na nikaingia katika harakati tu za mtaani hapa na pale.
za mtaani kutafuta riziki sasa. Na ndio mfumo wa vijana wa Kiafrika kwa asilimia kubwa. Unajua sisi familia zetu kwa asilimia 99 ni maskini. Kwa hiyo ukishamaliza shule tu tayari ni mtu mzima. Kama ulifaulu wataendelea hivyo hivyo, japokuwa unajua vijana wengi wakienda form 5 na form 6 hata ile nguvu ya kutoa pesa huwa inapungua. Bana wewe ni mtu mzima sasa hivi. Akienda chuo kikuu ndo kabisa inapungua inapungua, akishamaliza ndo kabisa. Sasa kama umemaliza form 4 ukaingia mtaani tayari wewe ni wanakuita baba tayari. Wengine ndo wanatafuta riziki hapo, wengine ndo wanalisha hata familia. Kwa hiyo ni mfumo wa kimaisha ya Kiafrika, hasa kwa sisi wa Tanzania ndivyo jinsi ambavyo tulivyo, na asilimia kubwa watu wengi wamekuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya kumaliza form 4 na harakati zingine mpaka leo tunakuona Bwana Maulid upo Dar es Salaam, sio?
Na
Sasa hivi unafanya shughuli gani?
ni mwalimu wa madrasa na usimamizi wa msikiti Masjid Tauhidi. Sema ndio shughuli yangu kubwa sana
Lakini pia shughuli zingine.
twafanya ndogo ndogo hapa na pale, basi nikajishughulisha.
Historia nzuri, nimefurahi sana. Aya ambayo ulikuwa unatamani watazamaji wa Africa TV2 waweze kuisikia kutoka kwako, ambayo nyuma inakuwa ina hikaya, na hapa katika hikaya wengi sana wanakuwa wanatatizika, yani mtu anapata shida kuelewa. Maana unaweza aya hii aya inaweza kuwa inakukumbusha kitu katika maisha yako, ima ni chako wewe au ulikishuhudia. Lakini pia hii aya yaweza kuwa inazunguka katika maisha ya kila siku, yani maana lipo jambo ambalo lipo katika maisha yetu ya kila siku linaendelea na wewe unalishuhudia na hujapata nafasi au hujapata ile platform ya kwenda kulizungumza, watu wengi wakaweza kulisikiliza au na kuliona kwa wakati mmoja na kupata ibra na kuweza kujirekebisha au kuendelea kupata mazingatio. Maana kuna mambo mengine si mabaya, ni mazuri, yanazidisha imani ya mtu na mazingatio. Hii aya ambayo ulikuwa unataka utuelezee ni aya inatoka katika sura gani na ni ipi?
Mimi nadhani ni kipande cha aya ni nzima, lakini kuna kipande na nilikizingatia sana kwa sababu kina historia kubwa sana katika maisha yangu, sababu Allah humpa mtu zawadi. Nisome katika kipande cha aya ambacho nilichopewa zawadi na Mwenyezi Mungu, tena kupitia kinywa cha ustadhi ambaye jina lake nadhani nimemsahau kidogo sababu ni muda. Ni mahala ambapo panasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Sasa sijui inapatikana sura gani, lakini nakumbuka niliwahi kusomewa hiyo aya. Sikuwa na ufahamu sana, ila kwa sababu ilitembea kwenye akili na ilinipa nguvu katika baadhi ya mambo, ikanipa uthubutu. Nadhani hata uimara wa maisha niseme ni sehemu ya mfuko wangu ama zawadi yangu aliyonikabidhi Mwenyezi Mungu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Tafsiri yake ni ipi? Maana unajua hapa kuna Wandengereko, kuna Wachaga, lakini ni Waislamu pia.
Huwa mara nyingi napenda kufupisha, lakini inaonyesha ya kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe madhambi tuseme ya aina yote.
Unafupishaje?
Kwa kukusanya tu Mwenyezi Mungu ni msamehevu.
Allah. Na ni kweli hiyo ni shortcut ambayo kiuhalisia ni rahisi kwa kila mtu kuelewa.
Yaani hiyo mimi naamini hata mlevi ukimwambia Mwenyezi Mungu ni msamehevu, anaamini kabisa ya kwamba Allah Ni msamehevu.
Allah anasamehe au Allah anasamehe.
Hasa
Mashaallah, mashaallah. Hii aya nyuma ina hikaya gani ambayo unahisi hii hikaya, yani unahisi kwamba nikisoma hii aya au nikisikia inasomwa sehemu inanikumbusha kitu fulani katika maisha yangu ambacho hichi bwana ni kitu kinanizunguka muda wote kwenye akili yangu. Unajua, kwa mfano Umar ibn al-Khattab yeye wakati bado kipindi cha ujahilia walikuwa wanaua watoto. Kwa hiyo mtu akizaa mtoto wa kike anafanyaje? Anamchukua anamchimbia shimo. Kwa hiyo wanachuoni historia wanasema miongoni mwa vitu ambavyo Umar ibn al-Khattab vinamkumbusha sana ni moja kati ya watoto wake aliwafukia. Japo kuna baadhi ya wengine wanasema kwamba riwaya hii ni mbaya, lakini ile aya inasema wa idhal mauudatu suilat, bana, kwa nini watoto wa kike watakapouliza siku ya kiyama kwa nini waliuliwa? Hata kama hakuwa Umar, lakini asilimia kubwa ya Waarabu walikuwa wanafanya hii tabia. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe kilikuwa kinamkumbusha, naamini hata baadhi ya Waislamu Waarabu ambao kipindi hicho walikuwepo, hichi ni jambo ambalo lilikuwa linawakumbusha. Ni hikaya gani ambayo ipo nyuma ya hii aya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia,
hivyo historia, na ndio maana nilikwambia almaarufu Mbogi, na likanipa matokeo ya kimbogi mbogi.
ya kimbogi mbogi. Allahu musta'an. Bismillah.
Nakumbuka katika moja ya masiku nikiwa mtaani, katika maisha ya mtaani, si la kuficha, mi bange nimevuta na nimekaba, yani usinge nikaribia kwa nyakati zile, tuchukulie hivyo. Nilikuwa katika vijana ndivyo tunavyosema, nilikuwa mbogi.
Ulikuwa ni hatari, ulikuwa ni mbogi.
Nimefanya matukio hayo, lakini kuna moja ya masiku kwa nimekaa mtaani na rafiki yangu mmoja. Ujue katika mifumo ambayo mara nyingi vijana tunayo mtaani, huwaga mara nyingi yule ambaye ni mgeni wa jambo fulani, labda hajazoea kupatapata vitu hivyo, anapotaka kupata basi huwaga tunataka tumkomoe. Ndio mara nyingi inavyokuwaga hivyo. Sasa kuna kijana mmoja hivi, nitamstiri kwa jina, yule bwana alinifuata mimi katika kambi yangu ya uvutaji. Alinifuata akataka ushirika, mimi nikataka nimkomoe. Nikambeba yule, nikamwambia leo nataka nikakutembeze uzione maskani zangu. Nikampeleka mpaka kuna mtaa Ulongoni, maana napo ndo mambo mengi tulikuwa tunayafanyia kule. Tukafika mpaka pale katika lugha zetu tunasema tukawa tunapata vitu. Tunapata vitu, tunapata vitu. Ilifika muda siku ile ilikuwa ni tofauti na siku zote. Kuna mbona leo kidogo kama naona hali imekuwa ni ngumu sana. Kama mbele bwana tuondoke. Muda ambao tukawa tunarudi, kuna hali ilikuwa alipata, kwa sababu naye si ndio alikuwa anaingia.
Na yule bwana alipata vile vitu
Kwa hiyo mimi nikasema ngoja nimpeleke akapate kwanza. Kaambia huku mnapata mapuya puya huku, twende ukapate vitu. Sasa alipata na turudi nyumbani, kaambia inshallah turudi. Muda tunarudi tuko njiani kidogo akili yani ilikuwa inaenda haraka sana yangu.
yako yake
Hali kadhalika hata yeye nikimtizama nilikuwa namuona hayuko sawa.
hayuko sawa.
Yani kaona hapana, leo sitakiwi hata kuzungumza zungumza, na kama nikizungumza nahisi kama nachanganyikiwa. Na tulikuwa natoka Ulongoni, tunapandisha tukafika mitaa katika kilima fulani wanaita Namela. Nilipofika pale kile kilima kwa mguu si mbali.
Na mlikuwa mnatembea kwa mguu.
Nilipotizama kile kilima kwa ule ukubwa, ila kwa ule mzigo nilioweka kichwani nikaona kama tambalale. Nikamwambia mwenzangu mimi hapa ninapanda hata kwa sekunde 3 nafika juu. Yule bwana akawa anacheka, cha kunijibu hana. Mimi nasema hivyo na naanzisha hatua nakimbia. Nilipofika mpaka juu pale ni kama niliyaruhusu mapigo ya moyo kuzidi kwa kule kuhema. Kitu ambacho kikawa kama kinanichanganya kichwani. Pale pale kama kuna shauli kichwani linaniambia nilale, kama kuna kichaka kikubwa. Yaani nahisi labda nilale pale.
Kuna shauri lingine linanijia kama nilale, kuna makaburi yalikuwa pale Gongo la Mboto kwa nyuma pale. Nilale pale. Nilale inanichanganya, imenichanganya kiasi ambacho nikaa kama nahisi yani hata pale sio Gongo la Mboto kama banana, yani vitu mchanganyiko. Ila ilinijia tu hali fulani, nadhani ilinijia hamu, nikajikuta natamka shahada.
Na ulikuwa Muislamu?
Muislamu. Ila ndugu yangu nilikuwa nadhania ni ya kwamba ni Mkristo. Kweli nilivyotamka shahada ni kama Mungu alinifungulia njia. Kuna jamaa zangu wanakaa mitaa ya Kampala, Kampala uwanjani huko. Nikasema ngoja niende pale, inawezekana nikapata msaada. Nikamshika mkono ule ndugu yangu, naongozana naye, akiongea neno ni kama anairuhusu akili yangu kutaka kulitenda lile neno. Yaani anasema tukaibe. Anavyosema yani sitizami labda huu ni ilikuwa ni mida ya saa 2 kasoro. Gongo la Mboto ile population ya watu, lakini nahisi kabisa na uwezo nikakwapua mtu na nikaondoka na nisikamatwe na mtu.
Watu ni wengi. Na mtu asikuone.
Yaani nahisi vile. Kwa hiyo anavyoniambia lile na kama linaingia kichwani. Lakini dakika za mwisho nikaa naambia usiongee chochote. Sababu naona anazidi nifuate mimi. Kamshika, nimeenda mpaka kwa jamaa zangu ndani kwao, nikawaambia ndugu zangu, mimi hichi kitu nataka niache. Wale mabwana wakawa wanacheka kwa sababu mara nyingi huwa nazungumza nitaacha nitaacha, alafu siachi. Ehe. Muda ambao nipo nafanya mazungumzo na wale, panaadhiniwa adhana. Nikawa nahisi kama inaadhiniwa masikioni mwangu, sababu pembeni kulikuwa kuna msikiti. Nikamwambia hebu twendeni msikitini nikakutane na imamu. Wale mabwana wakafunga safari tukaenda, lakini nao pia walikuwa hawaswali, ila wale kile kitu walikuwa hawatumii. Basi tumeingia mpaka pale msikitini, natiatia udhu, ile hali kama inanichanganya. Nikamwambia yule rafiki yangu, nikamtolea macho, nikamwambia wewe imamu yuko wapi?
Na yeye mwenyewe kwanza yeye alikuwa yeye si hakuwa Muislamu.
Wote wale nilio nao walikuwa Waislamu, ila yule ambaye nilikuwa naongozana naye sikuwa, ambaye nilitoka naye mtaani mpaka nimekuja naye kule kwenda kumkomoa, nilikuwa sijamjua dini gani, nilikuwa nadhania ni Mkristo kwa kutoka na majina ya mtaani mtaani, lakini kumbe mwenzangu ni Muislamu. Kwa hiyo tumefika mpaka pale, yule bwana anatoa macho, imamu yuko wapi? Namtolea macho rafiki yangu kiasi ambacho akadhania nampiga ngumi. Mamu akakatisha udhu, vipi bwana? Nikamwambia imamu, mimi nimekuja kutubu. Imamu akasema ndio tulie. Nikamwambia hapana, siwezi kutulia imamu.
Maana kwamba akili yako muda ule ilikuwa inakupelekea unataka kufa au?
Ndio nilikuwa nachokihisi. Yaani nahisi nyakati huu niliopo ni wa mwisho sasa. Kwa hiyo nikawa namlazimisha yule bwana. Yule mama akanituliza, tulia kwanza, hebu tuswali kwanza. Mimi nahisi kama nachelewa. Kana namwambia imamu, hivi kwa ninayoyafanya mimi Mungu anaweza kunisamehe?
Maana kwamba umepiga matukio mengi.
Imamu ehe, sana ni mengi makubwa. Ndio Mungu anaweza kunisamehe mimi? Imamu akanisomea hiyo aya, ndio maana nakwambia ina mazingatio sana, na alirejea si chini hata mara 7. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia.
Jamia. Allah anasamehe kila kitu.
Baada nadhani ya nusura kidogo ndo nikaja kuelewa ile jamia alikuwa anakusudia kitu gani
Umeshawahi katika harakati hizo ambazo wewe kuzifanya nyuma? Yaani ulipiga tukio alafu baadaye ukajicheka ukasema, yaani hili tukio la kijinga sana, yaani sikufaa kufanya hivi. Sawa, anapiga matukio lakini sasa hadi hili.
kwa nyakati hizo.
Yaani ambalo ukilikumbuka muda mwingine mpaka unacheka sasa. Yaani kweli bana, ujana na hizi harakati zilizopitia kweli kwa mtihani. Hadi hichi nilifanya ilikuwa kitu cha ajabu sana ambacho hata hakikufaa.
Hayo.
Yaani unajua kuna bwana mmoja mimi niliwahi kushuhudia aliuawa Mwanza, ilikuwa kwa sababu ya kuiba fungu la dagaa. Yaani alikuwa ni mwizi sana. Lakini sasa siku alipokuja kuiba fungu la dagaa ndo kifo chake kilimkuta hivi. Maana kwamba mpaka hata watu waliokuwa pembeni sasa, yaani kweli jamaa mpaka roho inamtoka na uwawa kwa sababu ya dagaa. Japo kuwa nyuma inaweza kuwa alifanya matukio makubwa. Sasa wewe binafsi ukiangalia unasema wallahi hichi kitu ni kweli nilifanya, ilikuwa ni katika dhambi, lakini muda mwingine kinanichekesha, yani kwa jinsi nilivyokuwa nimepotea mpaka naona huu ni ulikuwa ni ujinga uliopitiliza.
Mi nakumbuka nilishawahi kumpiga mtu na balbu.
Balbu hii taa manake.
Taa zile ndefu.
Okay. Na sababu
Mwanamke, sababu ya mwanamke, yani mwanamke alinishika akili.
okay.
Ni mwanamke, ni binti ambaye nilikuwa namhitaji, lakini ananizungusha zungusha kona, ila alikuwa hajanitambua ni nani. Alafu kuna mtu akaja kuchunganisha naye. Nilipofika kwa mwanamke akatokea maneno tofauti, alafu mwanamke naye akaiteka akili yangu. Kanambia sasa kama ulikuwa ufahamu mimi fulani alikuwa ananihitaji.
Allah.
Kwa hiyo sasa nikajifikiria huyo kanidanganya mimi, ananidanganya mimi.
Na kipindi hicho ulikuwa
Tayari.
jamaa kala balbu.
Alikula mbili za kichwa nzuri tu. Sasa waga mara nyingi yuko South Africa, waga mara nyingi hata akinipigiaga simu na kipindi anakumbuka hilo tukio mpaka leo. Leo kupiga balbu eti leo hii bwana wewe ustadhi. Ndiye alipita hayo. Na wewe mwanamke mwenyewe mpaka sasa hatujui yuko wapi. Na vitu ambavyo sometimes
Wapo vijana ambao wanapitia hizi harakati na wapo katika haya masala sasa hivi mpaka wengine wakiingia katika mihadarati. Unajua kuna hizi hali, kuna wengine ambao wanaingia sawa, wanatumia vilevi, wanavuta mpaka bangi, mirungi hivi wanatumia, lakini kuna wale ambao wameenda ndani zaidi mpaka wanatumia mihadarati, madawa ya kulevya, cocaine na vitu ambavyo ni vitu vya hatari zaidi ambavyo vinafanya wanakuwa mpaka inafikia kwa mtu mwingine anatoka anarudi, anatoka anarudi. Kwa nafasi hii ulionayo, unaweza ukawaambia kitu gani?
hilo naweza kulizungumza kwa kina kwa sababu athari yake sijaipata kwa sababu sikufikia huko, ila na baadhi ya rafiki zangu ambao wamefikia huko, huwa inaumiza, inaumiza kwa sababu humtoa mtu katika utu, inaumiza. Kwa hiyo huwa nainua kinywa, simcheki mtu kama huyo, simcheki, ila huwa mara nyingi nainua kinywa sana hata kwa Mwenyezi Mungu kumwambia atie nguvu, yani hata kana kwamba akili ya mtu imegubikwa kiasi ambacho hawezi, ila Mwenyezi Mungu amwezeshe aweze, kwa sababu athari yake tu si katika afya nini, hata athari ya nadhani hata nguvu kazi zinapotea kutokana na hali.
Yaani wewe unaathirika na jamii inaathirika kutokana na wewe. Allahu musta'an. Shekhe bwana, nimeambiwa kwamba yapo mengi ambayo unaweza kuniambia, lakini mimi nahisi muda nao unatubana, na ni kweli kabisa. Na kuswichi kwako kutoka katika mazingira hayo mpaka sasa hivi umeamua unafundisha madrasa, unasema ni mwalimu wa madrasa na ni msimamizi wa msikiti,
Ni mwalimu wa madrasa, nipo katika taasisi ya Khairia ambayo
Mashaallah, ambao ni huku Gongo la Mboto. Ilikuwaje mpaka wakakuamini wakakupa msikiti yani, au wanasema fakhalafa min ba'dihim khalf, yani kizazi kilipita kaja kizazi kingine ndio wakawa wamekusahau.
hapana. Mimi nilipata nusura baada ya pale, niliazimia kuacha na nikaweza. Nilipoweza, lakini Allah pia bado aliniongezea, niseme katika kule kuazimia kwangu alinipa ziada ya kitu. Nilipata kukutana na Imam Juma, nadhani alikuwa ni imamu wa Qiblatain. Sasa hivi sijajua yuko wapi, lakini nadhani ana madrasa yake, ana msikiti Majui kwetu kule. Yule bwana katika moja ya masiku aliwahi, tulikuwa tunaenda kula. Nilikuwa nimeacha mambo yale, lakini bado naambatana na makundi kwa sababu nilikuwa pia napenda ugomvi.
Okay. Kunapenda kupigana.
Nimekuonyesha hata makovu.
Allahu musta'an.
Yule bwana kuna siku tunaenda kula katika, nadhani ilikuwa ni dua. Ndugu yetu alifiaga na bibi yake kwa 40. Sasa tumeitwa bwana, tuende tukale. Leo ni bwana alinipointi katika kundi la vijana wengi sana wenye mionekano ya kihuni, na mimi nikiwa mmoja wapo. Akawa ananyosha kidole, wewe njoo. Kila mtu asema mimi? Wewe hapo wewe njoo. Mimi she, wewe mweupe mweupe wewe. Sasa tukaanza kubaguliwa pale. Kwa mnatizama sio sisi. Kweli mweupe, uliyevaa t-shirt nyeusi, kajikuta ni mimi na kiduku. Akasema shekhe, labda na jambo gani? Nikafika pale ananiambia kaa hapa. Kaka karibu yake. Kinakuja chakula chake anachukua ananipa. Kule wenzangu asome dua huyo. Na mimi nasema nikiambia asome dua kwa sababu madrasa nilikuwa mdogo nilipita kwa ustadhi wangu Ustadhi Rama Gongo la Mboto nilipita, nitasoma Rabbana atina fi dunya hasana.
Unapiga imeisha.
Imeisha. Shekhe akaniwekea chakula nikala, akanambia nao nenda.
Ukawa ndo mfumo wake ule shekhe
Ukaathirika na hicho kitu yani.
sana. Ilifikia hatua mpaka nilikuwa nadhani kipindi kile nanyonyoa mpaka saluni, alikuwa anakuja mpaka saluni kwangu. Niseme huwa namshukuru sana kwa sababu yani alinishawishi nikajikuta naingia katika dini, nikaanza kusoma pale kwake kidogo, lakini ndani ya wiki nikatoka nikaingia kwa Khalifa Bwanga. Khalifa Bwanga pale ndo nimedumu sana pale, na ndiye aliyechukua tiketi pia ya kuniamini katika masala hayo. Nimetoka ni juzi juzi tu hapa, lakini nipo katika taasisi kabisa sasa hivi ambaye ya Sheikh Hussein ibn Hilali, ambaye nadhani ndo mlezi wetu wa taasisi yetu ya Khairia, ambaye ni imamu mkuu kama shekhe wa msikiti wa Muhimbili mle ndani kabisa. Ndio tuko pale, alhamdulillah, tuendeleza majambo taratibu taratibu.
Allah. Watu wana uwezo wa kubadilika isipokuwa ni maamuzi.
Lakini maamuzi, yaani ukiazimia Allah anakupa zawadi.
Shukran sana.
Mimi ndio ninachoamini.
Kabisa. Mashaallah, mashaallah. Hilo nimeondoka nalo, ukidhamiria Allah.
Anakupa zawadi.
Nilikuwa na ndugu yangu hapa ambaye tumeshare naye hikaya hiyo kwenu watazamaji wetu wa Africa TV 2. Niwakumbushe tu tupo katika mgahawa wa Salam Restaurant, mgahawa ambao unatoa huduma tofauti tofauti, vyakula tofauti tofauti vya Kichina lakini pia vya Kiafrika ambavyo ni halali kabisa. Mgahawa huu unapatikana hapa Masaki, Dar es Salaam. Jina langu ni Isa Nguchuke kwa niaba ya timu nzima ambayo imekuja katika location hii kuweza kufanya picha zetu, mimi na mgeni kuweza kung'aa. Tunaye Swalehe alikuwa dereva, lakini pia tunaye Msabaha akiwa ni bwana Arshifa ambaye vipindi hivi vyote ndio vinahifadhiwa kwake, lakini pia tulikuwa tunaye Abdul Qawi Binego, mmoja kati ya vijana machachari kabisa ambao pia walikuwa ni nyuma ya kamera ambao wanasababisha picha hizi kuweza kuwa angavu, lakini pia ndo mukhriji wa kipindi hichi. Mpaka siku nyingine, mtazamaji wangu wa Africa TV 2, kipindi ni Ayatun wa Hikaya na mimi ni Isa Nguchuke. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.